Na kwa maana hiyo wilaya ya Kibaha pia ni ngome nzuri ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sina shaka na kura za wilaya ya Kibaha au Kibaha vijijini na Kibaha mjini. Lakini uungwana lazima uje uonane na watu na uombe. Sasa kabla sikufanya kazi hiyo, niseme kwamba nimefurahishwa sana na niliyoyasikia hapa. Nimepita jana, nilianza na Chalinze. Nimesikia na nimeona mambo mazuri sana yaliyofanywa na serikali ndani ya miaka 5. Nimekwenda Bagamoyo, nimesikia mambo ambayo yamefanywa na mengine nimeyaona. Nimekwenda Kibaha vijijini, mambo ni moto. Nimefika Kibaha mjini, hapa ndipo kwenyewe. Asante baba. Nafikiri kigelegele cha wanawake peke yao, dume hilo. Wanaume oye! Ndugu zangu, tumemsikia mbunge wetu hapa aliyoyasema, yaliyotekelezwa ndani ya Kibaha mji. Ameyasema yote, mimi sina cha kuongeza. Nitaongeza nitakaposema yale ya kitaifa au ya kimkoa. Pamoja na yaliyofanyika Kibaha mjini, kuna ambayo nitayazungumza ya Kibaha mji, ya mkoa wa Pwani, lakini pia nitazungumza ya kitaifa. Lakini kabla sikuendelea, ndugu zangu, nitakuwa mchoyo wa fadhila na sitofanya lile nililotumwa la kuwashukuru sana wananchi wa Kibaha mjini kwa ushirikiano na imani mliotupa miaka 5 iliyopita. Yote yaliyofanywa hapa ni kwa sababu mlitupa ushirikiano. Mapesa yote yaliyomiminwa mliyatumia vyema na mlijipanga vizuri, na ndiyo maana Kibaha mjini mambo ya maendeleo ni juu kwa juu. Na furaha kusema Kibaha mjini mmependelewa, hasa kwenye sekta ya afya. Mna hospitali ya rufaa ndani ya jimbo moja, mna hospitali ya wilaya ndani ya jimbo moja, mna vituo vya afya karibu kila kata, na ujenzi wa zahanati unaendelea. Kibaha mjini oye!